Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Moja kati ya tukio ambalo limetrendi kwenye mitandao ya kijamii likimwonyesha mwanadada SOPHIE AMELOWA aliyewahi kuwa video vixen wa mwanamuziki Harmonize akiwa kwenye harusi ya mfanyabiashara aliyefahamika kwa jina la Jackie, ambapo kwenye video hiyo inamuonyesha akiwa amevaa kivazi fulani cha kutega na watu wengi kuacha midomo wazi waalikwa kwenye sherehe hiyo wakidai kwamba anamtega bwana harusi. Tukaona tumtafute SOPHIE AMELOWA na kuzungumza naye, lakini pia tumemtafuta bwana harusi Jackie na kupiga naye story, na haya ndio alikuwa mazungumzo yetu. Mambo yanakuaje?
Mambo poa.
Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV. Nikaona nikupigie SOPHIE AMELOWA tuweze kuzungumza. Uko wapi kwanza?
Niambie. Kwa sasa hivi nazungumza niko Dodoma.
Ah, uko Dodoma. Jamani, Sophie naye umebaluza ndugu wangu. Dodoma kuna nini tena?
Si watu wakubwa bwana.
Kwa wakubwa wenzenu. We usiniambie. Mambo yanaendaje Dodoma? Nini kimekupeleka Dodoma?
Tumekuja kutembea. Si unajua tumemaliza harusi, kwa hiyo tumekuja kutembea kidogo.
We, baada ya kumaliza harusi kumbe umekuja Dodoma. Kwanza tunataka tufahamu wewe na yule bwana harusi mkoje? Manake umebaruza udugu wangu, kivazi ulichokivaa na jinsi ambavyo ulitokea pale mbele, watu wengi wanasema bana alikuwa anamtega bwana harusi mpaka bi harusi kama alikuwa anaangalia kwa jicho fulani hivi, kwa maana kama ana kitu moyoni anataka kumwambia. Kwanza mpo vipi wewe na yule bwana harusi?
Jackie mimi namfahamu sasa hivi kama miaka 5 nafahamiana na Jackie. Yaani ni mwanangu, nikikwambia ni mwanangu sijui nikwambie vipi. Ni mwanangu sana, yaani ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana. Yaani ukikwambia rafiki yangu, yaani nimemshiba, yaani la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Yaani tunaongeaga vitu in deep. Nikiwa na majonzi, nikiwa na hasira, yaani nikiwa na yaani kitu kinaniumiza, nampigia Jackie, namueleza, ananipoza, atanituliza. Hivyo. Ya ndo tunaishi hivyo mimi na Jackie. Kwa hivyo vitu vingine sivijui.
Watu wengi wanasema kwamba wewe kuwepo kwako kwenye harusi, labda yule bwana harusi alikuwa ni mtu wako huko siku za nyuma, ndio maana umekuja kuonyesha matashtiti mengi mpaka kumkosesha furaha bi harusi na vitu kama hivyo.
Na bi harusi mbona ananijua kwa bahati nzuri, ananifahamu. Naendaga pale dukani kwake Sinza, tunaonana. Kwa mimi nadhani haina shida. Na pia ile nguo mimi, ile nguo labda tu niweke sawa. Ile nguo mimi wakati nimeivaa ilikuwa tayari kwanza harusi ishaisha, ilikuwa ni muda wa kwenda kupata, umeelewa eh? Alafu nguo niliyoingia nayo ni nguo nzuri sana. Sasa sijui watu wameona, na mbona kuna watu walivaa nguo fupi? Yaani kwa nini mimi? Kuna watu wangapi walivaa vinguo fupi? Na ile nguo mimi nilivaa wakati shughuli ishaisha, ule muda tu ulikuwa kwenda kutoa chochote kitu, kuwapongeza mabwana harusi, tutoke hapo tuondoke. Yaani tulivyo, yaani unaona hiyo picha, tulivyomaliza tu hapo tukachukua gari tukaelekea zetu nani huko wapi Elements kwenda kuenjoy.
Sasa comment nyingi zinasema kwamba kwa nini SOPHIE AMELOWA abadilishe nguo mara mbili kwenye harusi moja, kama sio kumtega bwana harusi na kutaka kumnyong'onyesha bi harusi.
Basi tu. Yule Jackie ni mpenzi wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, yaani kila kitu. Kwa hiyo mimi kubadilisha nguo haimaanishi kwamba nimeleta matashtiti jamani. Yaani kwamba nguo niliokuwa nimevaa siwezi kwenda nayo klabu, ndio maana halisi. Wewe nitaenda na nguo nimebanwa hivi jamani. Aibu aniache bwana. Mimi nimeonyesha matashtiti ya nini?
Sasa
Kama na haya, kama ni bwana wangu asiangenioa, mbona kaenda kuwa mwanamke mwingine?
wajuaji wa mambo wanakuambia we uone hata kwenye video anaonekana anaongea sana na bwana harusi, yuko upande wa bwana harusi, bi harusi mpaka anamshangaa.
Mimi namfahamu bwana harusi. Yule bibi harusi ni mtu ambaye tunaonana tu, namfahamu mimi bwana harusi. Yaani ndo mshikaji wangu sana. Sana ongea nini na bi harusi? Mimi nimekuja pale kwa sababu ya Jackie. Jackie ndo amenialika. Bi harusi naye ana mashoga zake amewaalika. Au shida iko wapi?
Eti akumpa kabisa ushirikiano bi harusi, alikuwa na jambo lake. AMELOWA si mnamjua bana.
Kwani yeye bi harusi mimi kanipa ushirikiano? Yeye kanipa ushirikiano. Yaani nilitaka nimpe ushirikiano gani?
Manake mpaka umebadilishia nguo mbili mbili.
Nimebadilisha nguo kwa sababu nilikuwa naenda kwenye party, alafu ile ni harusi ya rafiki yangu, kwa hiyo lazima nijishaue, lazima nifanye kile ambacho yani kwanza nilipania of course. Yaani nilikuwa nataka vitu ambavyo yani nione kwamba yani nimekuja kwenye sherehe ya Jackie, nimeenjoy. Kwa hiyo hiyo harusi mimi sikuipania, ila nilitaka kuenjoy na nilitaka kumuonyeshia Jackie kwamba mimi ni rafiki yako, nimekushiba na hii harusi nimeivaa Kama ndugu yako, kama rafiki yako ambaye tumeshibana, lakini sio kwa hayo mambo mengine ambayo yanaendelea.
Sasa kwa sisi ambao tunataka tujue kwa undani zaidi, urafiki wako wewe na Jackie ulianza na nini? Yaani nini kilikuwa kinawaunganisha mpaka mkawa marafiki ambao mmeshibana kiasi hicho, kusema kwamba kwenye harusi yake uvae nguo mbili mbili, uongee na bwana harusi kwa ukaribu mpaka umnong'oneze?
Ila Gabi, hujue wewe ni mtu mzima, unajua, afu unapenda kukugongesha shoti bara. Sasa hebu nikuulize, kwani kuna shida gani? Kuna shida gani? Mimi Jackie rafiki yangu nimeshakwambia miaka 5 na Jackie tumefahamiana. Yule ni mfanyabiashara, anauza nguo, umenielewa? Mimi ni brandi. Kwa hiyo kama mimi ni brandi, amenitafuta kwa sababu yaani mimi alinitafuta kwa sababu ya kufanya biashara. Bwana mimi hapa nina duka langu la nguo, kwa hiyo nahitaji tu kufanya biashara. Kaanzia hapo. Kwani huwezi kuwa na hivi, kwani shida iko wapi? Yule ni mfanyabiashara, mimi ni brand. Kwa hiyo kuna shida gani hapo kati? Hivyo vitu vingine ni kugongesha tu shoti.
Wanasema waalikwa wote baada ya wewe kutokea pale mbele walishika midomo wazi, ukawacha midomo wazi.
Kwa nini ulalo kufanya?
Kwanza kivazi ambacho ulikuwa umekivaa mara ya pili, kwa sababu wanasema kwamba vazi la kwanza unaonekana kwamba ukumtega bwana harusi, ukaona bado, ukaenda kubadilisha vazi la pili. Sasa ulipokuwa unaenda mbele, wale waalikwa wakawa wanakuangalia wewe na wanashangazwa, huyu naye anataka nini? Mbona anakabia sana kwa juu?
Nataka mimi ni mgeni mwalikwa na nimetoa mchango. Kile ninachokifanya nimefanya kama mgeni mwalikwa. Kwa hiyo mimi sidhani kama nimefanya kitu cha ajabu, Na especially kwamba Jackie mimi ni ndugu yangu wa damu, Kwa nini nisijishughulishe? Kwa nini nisijitambe kwenye harusi ya rafiki yangu? Unapojitoa kwenye mambo jambo ya watu, na siku na yeye atajitoa kwenye jambo lako, labda inshallah na mimi nitaolewa, na yeye atakuja kufanya matashtiti makubwa kama niliyoyafanya. Kwa mimi sidhani kama kuna shida hapo hivyo, lakini watu tu wanapenda kucomplain vitu vya wanavyoviona mtandaoni. Lakini Jackie ni mwanangu na nampenda sana. Yaani ilikuwa nina haki ya kufanya hivyo nilivyovifanya.
Wanasema sawa Jackie, wanasema Jackie sawa ni rafiki yako, kama rafiki yako manake bi harusi ni wifi yako, mbona kumpa ushirikiano na kuzungumza naye?
Ushirikiano upi? Tuzungumze nini jamani? Mimi mfano nimeenda kutunza, ina maana mimi nimekuja kwa upande wa mwanaume. Hivi nikuulize swali, wewe unajua sheria za harusi?
Najua
Ndio maana umewekwa upande wa mwanaume, umewekwa upande wa mwanamke. Ina maana mimi nimefika pale kama nimefika pale yani ni ndugu wa mwanamume. Kuna shida gani? Na mimi namjua Jackie, nimekwambia. Sasa mimi na bi harusi tunaongea vitu gani? Tunaongea nini?
hata kumpongeza umeshindwa. SOPHIE AMELOWA kweli.
Nimempongeza, na mbona kuna clip nyingine hazijapostiwa ambayo ni nguo ya kwanza nilovaa ni kwamba nikaenda nikamkumbatia, nikampa hongera. Hivyo vyote mbona havijapostiwa? Kwa nini wanakata vipande vipande? Wangeonyesha vyote. Yaani wangeonyesha mwanzo mpaka mwisho. Hivyo vitu vingine mimi sivijui.
Kuna baadhi ya comment nimeona eti Sophie alikuwa na jambo lake tu, sio bure. Sio kwa kujiachia vile, kubadilisha nguo vile, sio kwa kucheza vile. Maanake kacheza mara ya kwanza na nguo yake ya heshima, akaenda kubadilisha, akaenda kuvaa nguo ya pili. Kama alikuwa mtegi bwana harusi ni nini, lakini hakuona hivyo, akaona aende mbele na umati ujue kabisa kwamba ana jambo lake.
Jambo nilikuwa nalo na nikatamba nalo. Jambo ni kwamba nimekuja kumsapoti rafiki yangu Jackie kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu na nampenda. Nikiwa nina shida zangu na changamoto zangu huwa namueleza na ananitatulia na tunasaidiana kwenye mambo makubwa makubwa. Kwani mimi kufanya vile nini? Mbona ni kitu kidogo sana hicho. Of course mimi nilichokifanya naona ni kama nimeenda yani kumsapoti rafiki yangu nilomshiba, ninayempenda, ninayemkubali. Kwa hivyo vingine mimi sivijui jamani, msipende kupigisha shoti jamani, ndoa ya watu changa. Nionekane mimi nimevunja ndoa za watu kweli? Hapana, msifanye hivyo. Ile ndoa ni bado changa na wifi yangu nampenda sana jamani.
Unaona kicheko chako hicho?
Nampenda sana wifi yangu jamani, kweli.
Unaona kicheko chako?
Sasa kitu gani nimekwambia nampenda sana wifi yangu. Hata hapo kwa nini nisiteke kwamba nisimfurahie wifi yangu tena? Mbona hamna shukrani binadamu?
Nasikia baada ya kutoka pale sasa ukumbini ukawa unapiga simu usiku kwa Jackie ukimpongeza, akati ushampongeza ukumbini.
Aha.
Nayo ilikuwa inasababisha nini wakati watu ndio kwanza wanakwenda kwenye honeymoon?
Nampigia simu kumpongeza kwamba kakaangu hongera, umeweza tena na tena na tena. Kuna shida gani? Kwani mimi simu yangu ina shida gani kumpigia?
Wanasema kwa nini umeleta usumbufu wakati wenzako ndio kwanza wanaenda kupumzika na ndio kwanza wametoka ukumbini?
Nimempigia simu kumwambia kakangu, unaona yanayoendelea mtandaoni, kwani kuna shida gani jamani? Na mimi yule ni ndugu yangu, nilitaka kujua kama ni anaendeleaje. Baada ya pale tuliachana klabu, ina maana kama tuliachana klabu nijue huko labda alipata tatizo, alipata changamoto, na shughuli tumesherekea vizuri.
Kwa hiyo kumpigia mimi simu kumjulia hali kuna shida gani? Usiku nimemsumbua nini?
Na ulivyompigia usiku alisemaje kwamba kinachoendelea kwenye mitandao, ukawa unamuuliza naye majibu yake yalikuwaje?
Yaani mimi yaani yeye mwenyewe ameshangaa kwa nini imehappen kama hivi, eh? Kwa nini yani vitu viwe vikubwa hivi?
Na anasema mke wake alikuwa anasemaje kutana na tukio hilo ambalo limeendelea mtandaoni na yeye ameona?
Mimi mke wake siwasiliana naye, sina namba yake, nawasiliana naye mke wake gani? Labda nikuulize.
Yaani sababu umemuuliza kwa hichi kinachoendelea mtandaoni, vipi wifi yako anasemaje, kwa maana ya wifi yako wewe?
Mimi sijamuuliza hivyo, yeye sijamuulizia wifi yangu. Mimi nimemuulizia kwamba mpo wazima, hivyo vitu vingine najua kwa sababu ya mitandao na wifi anajua hiyo ni mitandao. Kwa hiyo mimi hivyo sikutaka kuviulizia sana kwa sababu naona havina maana.
Ni komenti gani ambayo ulikutana nayo mtandaoni kuhusiana na tukio hilo ambalo linakuonyesha ukiwa karibu na bwana harusi ukumbini na kivazi chako cha klabu ambayo wewe binafsi imekukwaza?
Hamna comment inayonikwaza Gabi, kwa hapa nilipofikia hakuna kipya jamani. Kama mimi niliambiwaga nimegombanisha ndoa ya Harmonize na Kajala, kwani hiki hili ni jipya? Mimi ndo kila siku navunjaga ndoa za watu, eh? Mara ya kwanza niliambiwa nimevunja ndoa ya watu.
Kwa hiyo tukiiweka Sophie mvunja ndoa za watu itakuwa imekaa sawa sawa.
Hapana, mtakuwa mmenikosea. Kwa nini mnipe mtu ambaye mimi navunja? Kwa nini? Yaani kwani mimi nina kitu gani? Yaani mbona kuna watu walienda kutunza, kwa nini mimi?
Neno lako ni lipi kutokana na tukio hili ambalo limeendelea kwenye mtandao wa kijamii?
Neno langu ni kwamba watu waache kupigisha shoti jamani, na ndoa bado changa, eh? Watu waache kumpampisha binti wa watu jamani, asiingie kwenye ndoa yake. Tokea ametoka kwenye ndoa, yani hajapumzika.
Kicheko hicho, kicheko hiko.
Kila siku hili, kila siku hili, kila siku hili. Anacheka kwa sababu watu yani hawana dogo. Ile ni picha tu. Je, wangeona vitu vingine huko ingekuwaje?
We, unaniambia lile ni picha tu angeona?
Jamani, je, wangeona vitu vingine, yani mfano labda ningemkumbatia Jackie, je, ingekuwaje? Maana pale hata kumkumbatia nimeenda pale.
Na ndipo ilipokuwa inakwenda inaonekana.
Inakwenda vipi? Yaani iende vipi na wakati mimi nimeenda pale kwenda kutunza? Mbona mnapenda tu kufanya vitu vile vikubwa Gabi?
Na nasikia uliweka muamala mwingi.
Hebu ongea na wananchi wako bwana kipindi.
Sofia boss lady.
Ni rafiki yangu. Yule ni rafiki yangu, ndugu yangu, rafiki, yani nikikwambia, yani hivyo anafiti kila sehemu. Kwa hiyo mimi kutunza ile hela ni haki yake, kwa sababu na mimi shilingi 500,000 tu.
Ilikuwa ni shilingi ngapi? Wow, hongera.
Asante.
Baada ya kuzungumza na SOPHIE AMELOWA, tukaona hapana, lazima tumtafute bwana harusi Jackie, naye tumsikie anazungumza nini kuhusiana na tukio hilo. Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa, mkubwa wa kazi Gabi.
Inakuwa poa kabisa.
Ipo sawa kabisa ndugu yangu.
Hongera Jackie bwana, harusi yako imekuwa kubwa sana.
Asante sana mzee wangu.
Umebaluza kwenye harusi mzee wangu. Uliweka shilingi ngapi ile harusi? Manake watu wamekula, wamekunywa, wamefurahi.
Budget ilikuwa milioni 100.
Milioni 100.
Ndio.
Lakini baadhi ya matukio ambayo yametokea kwenye harusi yako yametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe umeona tukio gani ambalo limetrend ambalo limekufurahisha wewe?
Tukio lililonifurahisha mimi, limenifurahisha tukio la SOPHIE AMELOWA.
Kwa nini umefurahi na tukio hilo bwana harusi?
Kwa sababu vitu vinavyoongelewa mtandaoni na situation iliyokuwepo pale ukumbini vitu viwili tofauti.
Kwanza tunataka tujue, watu wengi wanataka wanajiuliza sana kwenye mitandao.
Ndio. Okay.
SOPHIE AMELOWA na Jackie, urafiki wao umeanzia wapi?
Urafiki wangu mimi na Sophie umeanzia toka dukani kwangu, nilishawahi kumpa matangazo miaka 5 iliyopita.
Na siku ile ya harusi SOPHIE AMELOWA ameonekana kubadilisha nguo mara mbili. Nguo ya kwanza watu wanasema alikuwa anakutega bwana harusi, haujaelewa, akaenda kubadilisha nguo ya pili.
Ndio.
Hii imekufikia?
Ndio. Unajua watu wengi ambao hawajakuwepo kwenye harusi wanaongea vitu ambavyo vya kusikika, ila ukweli ni kwamba yeye mpaka anakuja kutunza harusi ilikuwa imeisha isha, ndio tunamalizia tunaenda after party. Hata kuna baadhi ya watu wengi, ila nguo hawakubadilishia pale ukumbini, walibadilisha nguo, tulienda Element. Kwa hiyo watu wengi hawakwenda na zile nguo ambazo walikuwa nazo ukumbini. Alafu sasa especially kwa wanawake, yale manguo yao waga yanawakaba sana, kwa hiyo wasingeweza kwenda nao kwenye kurukaruka huko mjini kwenye mastarehe.
Na watu wanasema kwamba Sophie nguo ya kwanza ilikuwa ni nguo ya heshima, maana yake hata alikuwa akicheza ulikuwa bwana harusi uoni, akaona haiwezekani, akaenda kununua nguo nyingine ambayo imebana mwili wake na kuonyesha shepu lake lile. Na alipokuwa akicheza bwana harusi kama ulikuwa ukionyesha tabasamu, kitu ambacho kilipelekea kwa bi harusi kuonekana kama ana sintofahamu nini kinaendelea, mbona huyu mdada yupo karibu na mume wangu.
Nimeona Hapana, mimi nimeonyesha tabasamu toka day one naingia kwenye ukumbi, waliokuwepo wameona, kwa sababu ukiangalia hata video ambazo zina trend, muda wote mimi nilikuwa naonekana nina furaha, kwa sababu watu kitu ambacho hawajui, ile harusi ilikuwa ni ya kwangu. Na mimi mtoto tu wa kimaskini nimeweza kufanya harusi kubwa kama ile. Kwa hiyo nilikuwa naona wow, nimeweza, acha nifurahie siku yangu.
Noma sana. Na unatamani kuambia nini watu wanaozungumza kwamba labda wewe ulikuwa na mahusiano ya kimapenzi na SOPHIE AMELOWA, kwa hiyo siku hiyo Sophie alitaka kuonyesha matashtiti yake ili bi harusi amjue bi mdogo.
Hamna bi mdogo. Mi na mke mmoja tu ambaye anaeleweka, Francisca. Kwa hiyo hayo mambo ya bi mdogo wananipa wenyewe. Napenda kuambia tu asante watu wote ambao wamenisapoti kwenye harusi yangu na yes, watu wamejitoa kwa hali na mali. Hicho ndio kitu kikubwa sana, na mimi pia nina deni kubwa sana la kuwalipa.
Ila kuna baadhi ya picha zinamuonyesha bi harusi akimkata jicho SOPHIE AMELOWA. Sijui uliziona na wewe?
Nimeziona, wamemotea tu ile picha, ila yeye pia mwanzo mwisho pia alikuwa anafurahi. Sasa si unajua inapokuwepo sherehe kubwa kama ile, matukio yanakuwepo ni mengi. Kwa hiyo
Na vipi ulivyozungumza naye sasa bi harusi kuhusiana na Sophie, kukuuliza chochote? Mbona yule dada alikuwa karibu na wewe mpaka anakunongoneza, anakutumia hela kwenye simu?
Pale watu wamenitumia watu wengi kwenye simu hela, wakina Nanasi Limited, wamenitumia watu wengi sana, wakina Bei Kitonga wamenitumia pesa kwenye simu. Sasa watu si wameunganisha matukio ili na wenyewe wapate cha kusema. Haikuwa kitu kibaya, na hiyo mambo mimi hata nyumbani hatujajadili mimi na mke wangu, kwa sababu any situation alikuwa anaiona pale kinachoendelea.
Lakini haikuishia hapo. SOPHIE AMELOWA anaonekana alikuwa anasumbua usiku, mpo honeymoon, yeye anapiga masimu na vitu kama hivyo. Nayo hii imekaaje?
Gabi wewe. Gabi mpekupeku. Sophie ananiheshimu sana, asingeweza kupiga simu usiku wakati anajua mimi niko honeymoon na mke wangu.
Ameniambia kwamba alipiga simu kuuliza kwamba mmefika salama bana.
Sio kweli. Sio kweli, Sophie hajanipigia simu.
Maana nikasema mpaka simu tena za usiku watu wako wamepumzika tena hata saba bado.
Asa simu za usiku hizo si ndio kiboko kabisa. Yaani simu za usiku hizo si ndio kiboko kabisa. Wife wangu angemfuata usiku huo huo. Angeona sasa huyu anataka anzoee. Manake wife wangu naye ni pilipili, sio mnyonge.
Au vipi? Naomba sana neno moja tu kwa ajili ya watu wako ambao walihudhuria harusi na wale wengine ambao kwenye mitandao ya kijamii wanaweka doti, wanazungumza labda vitu ambavyo sio kweli, au wanazungumza vitu ambavyo vinakukwaza au vitu ambavyo vimekufurahisha.
Hakuna kitu kilichonikwaza. Mimi nimefurahi kwa sababu mwenyewe mfanya biashara ndo na mimi nimeondoka staili ya hivyo. Mungu bwana, kila kitu kilichotokea Mungu alikuwa amepanga. Harusi imeenda natural bila kuweka nguvu. Hata mwenyewe Gabi mimi sijakucheki kusema sijui unipigie simu, umetafuta namba yangu umeipata. Kwa hiyo everything kilichotokea ni mambo ya Mungu tu, na mimi namshukuru Mungu, nimeona ukubwa wangu na nimeiona nyota yangu kama kali. Nawapenda sana watu walionisupport big time. Kwa chochote ambacho watakuwa wana wenyewe wana shughuli mbalimbali, wasisite kunifata na tukaungana pamoja kama walivyoungana kwenye sherehe yangu.
Una nyota we kaka?
Sasa si unajua si watu wa Iringa tuna vya kuoga kabisa.
Noma sana.
Mmoja nilikuja pale nimeogaoga vitu vitu, si unajua ndugu yangu mambo ni mengi.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.